Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Huko nchini Kenya yaeleza kuwa hali imezidi kuwa mbaya huku barabara zikigeuka kuwa mito katika mji mkuu wa Kenya Nairobi, huku ofisa wa ngazi ya juu akisema mafuriko yameongezeka na kufikia viwango vya kutisha. Mvua kubwa imenyesha nchini Kenya katika siku za hivi karibuni na kusababisha uharibifu mkubwa. Umoja wa Mataifa unasema kuwa takriban watu 32 wamepoteza maisha na zaidi ya 40,000 wamelazimika kuyahama makazi yao kutokana na mvua na mafuriko. Edwin Sifuna, ambaye ni seneta wa kaunti ya Nairobi, alizua taharuki kwenye mtandao wa kijamii wa X huku akichapisha picha zinazoonyesha mtaa mzima uliosombwa na mafuriko. Katika klipu hiyo ya video, wakazi wanaonekana wakiwa wamenasa kwenye paa la nyumba yao. Mamia ya wengine jijini Nairobi na maeneo ya karibu pia walikumbwa na mafuriko kufuatia mvua kubwa iliyonyesha usiku kucha. Tunahitaji huduma zote za dharura za kitaifa kuhamishwa ili kuokoa maisha, Bwana Sifuna alisema. Jumatano asubuhi Aprili 24, shirika la reli nchini Kenya lilisema mafuriko hayo yameathiri njia za reli na hivyo kufanya kuwa vigumu kwa treni kufanya kazi. Kampuni hiyo ilisema hofu ya usalama ililazimisha kusitisha huduma zake. Barabara kuu zikiwemo ile ya Mombasa na Thika zilijaa maji ya mafuriko na kusababisha msongamano wa magari nyakati za asubuhi. Barabara yenye shughuli nyingi ya Namanga inayoelekea mpaka wa Tanzania ilifurika baada ya mto Athi ulio karibu kuvunja kingo zake Jumatano asubuhi. Shirika la Msalaba Mwekundu Kenya linasema timu zake za kukabiliana na mafuriko zinafanya kazi katika maeneo mengi yaliyoathiriwa na mafuriko, zikihamisha familia kwenye usalama na kutoa afua nyingine za kuokoa maisha. Wakazi wa baadhi ya mashamba jijini Nairobi pia wameachwa bila makao baada ya nyumba zao kuzama kutokana na mafuriko. Mvua inatabiriwa kuendelea kunyesha. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.